Tukio hili la kusikitisha limeifanya kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Mbeya ikiongozwa na mkuu wa mkoa mwenyewe Juma Homera kufika katika eneo la tukio, na moja kwa moja Homera akatoa maelekezo kwa mkuu wa jeshi la polisi wilaya ya Mbarali na kutaka wahusika wote washughulikiwe na kufikishwa kwenye vyombo vya dola kwa mujibu wa sheria mara baada ya kubainika kuhusika na tukio hilo.
Ng'ombe mmewakamata?
Ila baada ya kile hapana hawakukamatwa. Tulitaarifiwa baada ya tukio kutokea. Tumekwenda hospitali kumwangalia pamoja na kupata wale waliokuwa eneo la tukio. Akisema wamepiga picha tu. Tunaambia basi wajue zile alama ni za ng'ombe wa nani ili mchana waje tufanye operation.
Mimi natoa masaa 72. Wao wameshakamatwa.
Sawa mkuu. Saa 12 jioni tutakuwa tayari eneo la tukio.
Tupe taarifa, mwambie mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya atanijulisha.
Sawa mkuu.
Yaani mtu yote ambaye ananyanyasa wenzake kwa sababu yeye huwezi kumpiga mwenzako. Kwanza umeenda kulisha kwenye shamba lake. Mtu ana mahindi yake, umeingiza mifugo, umelishia, lakini wakati huo huo umeingiza mifugo, umelishia, chakula chake kimeondoka na kupigwa kapigwa. Hiyo sio haki.
Katika hatua nyingine, Homera amekerwa na madai ya jeshi la polisi ama kufanya kazi kwa mazoea, ambapo katika baadhi ya maeneo wamekuwa na utaratibu wa kusubiria kuletewa taarifa za uhalifu kutoka maeneo matukio yalikotokea. Na hapa moja kwa moja akawataka jeshi la polisi kufika katika maeneo hayo kwa haraka na kupata ushahidi, kwa sababu ni kazi ambayo wameisomea na haihitaji kusubiria kuletewa taarifa ofisini.
Yaani huwezi kumwambia mwananchi akamtambue mhalifu.
Ile ng'ombe
Subiri, mimi nataka nikupe maelekezo. Mimi hapa nilivyo nafahamu vitu vingi na nimejifunza mambo mengi mpaka nilipofika sasa hivi zaidi ya miaka 7 nipo kwenye tasnia hizi. Sawa? Ninachofahamu, idara ya upelelezi ina uwezo wa kuja hapa na kupiga kambi na kuweza kufahamu nani amepiga mwananchi. Sawa? Sio issue ya wananchi, leteni majina mwatambue. Akileta majina ambayo watu hawajafanya hicho kitendo, alafu mkawapeleka polisi mkasema hao wamechukuliwa tu wamepelekwa kule na wakati hawajafanya hicho kitendo. Nyinyi ndio mna taaluma ya polisi ya kufanya uchunguzi kujua nani amefanya hicho kitendo, na teknolojia hiyo mnayo nyie.
Pamoja na mambo mengine, Homera anaendelea na ziara yake wilayani Mbarali ya kukagua na kuhamasisha shughuli za maendeleo, akianza na skimu za umwagiliaji zinazojengwa kwa fedha za serikali. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Azam TV, burudani kwa wote.